Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, liinuliwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na wala mwingine hapana. Wajitosheleza mwenyewe kwa yote unayoyatenda, wala huna haja ya awaye yote kukuelekeza nini cha kufanya. Umechagua wewe Bwana kujihusisha na maisha ya mwanadamu ili ya kwamba upate kumtendea yaliyo mema. Wewe ni msaada, msaada kwa wote wakutumainio, msaada wa hakika kwa wote wanaokukimbilia. Hivi ndivyo ninavyoliitia jina lako takatifu tena jioni hii ya leo, nami naliitia jina lako takatifu kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti yangu kupitia mawimbi haya Wapo Radio. Acha iwe ya kwamba kwa chanda chako e Bwana ikathibitike ya kwamba umekusudia kumsaidia naye akasaidike. Umekusudia kumsaidia naye apewe msaada wako. Na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako, kwa kuwa wewe utamsaidia naye atasaidika. Katika juma hili unapofanya tembeleo juu ya uso wa nchi Bwana, ili uwakomboe wao uliowakusudia kuwakomboa, wainue wale waliotupwa mavumbini, wabarikie wale wakutumainio na matumaini yao yasikatiliwe mbali. Tenda e Bwana yale asiyoweza kuyatenda mwanadamu, tenda kwa utukufu wa jina lako mwenyewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Wapo Radio jioni hii ya leo, katika majira ambayo juma letu la Bwana atanisaidia nami nitashinda limekwisha kuanza siku ya jana, nasi tumeanza katika madhabahu ya Bwana tukiwa tunauona wema na fadhili za Bwana. Moja ya mambo yaliyo dhahiri kabisa katika familia ya mji wa Bwana ni pale ambapo tunamwabudu Bwana katika roho na kweli. Maana Bwana huwatafuta watu wale wanaomwabudu yeye katika roho na kweli. Watu kama hao ni watu walio nadra, Bwana huwatafuta. Na nami nakuwa na hakika kabisa ya kwamba pale ambapo Bwana huabudiwa katika roho na kweli, uwe na hakika ya kwamba mdhihirisho wa matendo yake kamwe hauwezi kukaa mbali. Bwana hutenda yale yaliyoshindikana, hutenda yale yasiyowezekana pale tu anapoabudiwa katika roho na kweli. Juma letu limekwisha kuanza na mdhihirisho wa uweza na nguvu za Bwana na shuhuda zake kuu ziko katikati yetu. Nami ninaponena nawe jioni hii ya leo, tayari tutakuwa tumeanza ibada, nayo itakuwa imeendelea umbali fulani, ila nina hakika ya kwamba hujachelewa. Wakati unaponisikiliza hewani, fanya kila uwezalo bila kujali ya kwamba uko kona gani usoni pa nchi. Fanya kila uwezalo. Ibrahimu alitoka mwendo wa siku 3 kutoka mahala alipokuwa akikaa ili aende katika mlima ule atakapokutana na Mungu. Nami najua ya kwamba umbali wowote uliko, kama utakutana na Mungu katika siku moja inayotosha kugeuza maisha yako yote, ni faida pande zote za maisha yako. Nami jioni hii leo nakusudia kunena nawe yale ambayo ni msaada wa Mungu katika maisha yako. Hivyo utafanya vema kabisa ukiwashirikisha watu wawili au watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako. Uwataarifu ya kwamba Bishop Manasseh DM wa ECWC mji wa Bwana yuko hewani saa hii. Nami nina hakika kabisa ya kwamba kwa kufanya hivyo kamwe hautajuta, kwa kuwa utakuwa tayari kuitumia fursa ya neema aliyokupa Mungu kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake wote. Naam. Twende katika maandiko. Nasoma kutoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na kuanzia mstari wa 24. Biblia inanena ya kwamba ikawa baada ya hayo, Ben-Hadad mfalme wa Sham akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ilikuwa kuu huko Samaria, Na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akimlilia kusema, unisaidie, e bwana wangu mfalme, unisaidie. Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidiaje mimi, ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya huyu mwanamke, aliyararua mavazi yake, naye alikuwa akipita juu ya ukuta, na watu wakamwona. Na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani yake, ndani ya mwili wake. Ndipo akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, kikimbakia kichwa Elisha mwana wa Shafat juu yake leo hii. Lakini Elisha alikuwa akikaa nyumbani mwake na wazee wakikaa pamoja naye. Na mfalme akatuma mtu wa mbele yake, lakini hata kabla ya kufika kwake, yule aliyetumwa akawaambia wazee, je, mwaona jinsi mwana wa muuaji alivyotuma aniondolee kichwa changu? Angalieni huyu aliyetumwa akifika, fungeni mlango mkamzuie mlangoni. Je, sauti ya miguu ya bwana wake haiko nyuma yake? Hata alipokuwa katika kusema nao, tazama, yule aliyetumwa akamshukia, naye akasema, angalia, mabaya haya yatoka kwa Bwana. Kwa nini mimi kumngojea Bwana tena? Kwa nini mimi kumngojea Bwana tena? Kwa nini mimi kumngojea Bwana tena? Hivi ndivyo ambavyo habari inayodhihirisha wale wanaohitaji kusaidiwa na Mungu huwa ni watu walio wavumilivu kumngoja Mungu awasaidie. Na hapa nanena habari iliyo maarufu kabisa katika siku za maandiko. Mfalme wa Israeli alikuwa amevaa joho lake la kifalme, lakini alikuwa ndani ya joho la kifalme amevaa magunia. Ni jambo la kawaida kabisa katika Israeli, wakati mfalme anapokuwa katika hali ya magunia, ni ishara ya kwamba taifa linaomboleza, na watu wowote waliopatwa na mabaya wangevaa magunia wakajimwagia majivu, wakaacha kulala kitandani, kuwa ishara ya mtu aombolezaye. Na tazama, kufikia umbali huu, mfalme ingawa amevaa vazi la kifalme, ndani yake amevaa magunia tayari, akijua ya kwamba wakati wowote maombolezo huweza kutokea. Na hii yafanana na hali ya mtu unayenisikiliza saa hii. Watu wamekupongeza, watu wanaona wewe ndiwe mtu wa kuwasaidia, watu wamekuomba msaada tena na tena, nawe umejifariji kuwa ni kama mtu ambaye hatimaye mambo yako ni mazuri au yana nafuu ukilinganisha na ya wengine. Lakini tazama, ndani yako mwenyewe unajua ya kwamba unaugua, ndani yako mwenyewe unajua ya kwamba umevaa magunia, ndani yako mwenyewe unaonekana ukijua kabisa wazi ya kwamba hakuna uzuri wowote, unaugua, una machozi, hauna utoshelevu, ingawa wengine wanatamani nafasi ya maisha ulionayo. Na hapa Biblia inanena ya kwamba Ben-Hadad mfalme wa Sham akaizingira Israeli. Ni wale adui tunaowaita adui wanaozingira maisha yako, ili ya kwamba maisha yako yajiangamize yenyewe. Na tazama, kwa kufanya hivi mfalme wa Sham, Israeli wakawa hawawezi kutoka wala kuingia, hawawezi kuuza wala kununua. Biblia inasema ya kwamba kwa kuzingirwa kwao njaa ikawa kuu sana katika Israeli. Na tazama, Biblia inanena ya kwamba hata kichwa kimoja cha punda kiliuzwa kwa vipande 80 vya fedha. Mpendwa, tunaponena habari ya kichwa cha punda na ni Israeli, Punda ni mnyama aliye najis, ambaye nyama yake haikupaswa kuliwa kabisa. Na tunaponena juu ya kichwa cha punda, maana yake haieleweki kwamba nyama yenyewe ya punda ilikuwa na thamani gani basi. Maana kichwa cha punda thamani yake ni ndogo kuliko paja la punda au mahala popote ambapo pengine pangekuwa na nyama za kutamaniwa za punda huyo. Nami nikawa na tafakari habari ya kuwako kwa vipande hivi 80 vya fedha inamaanisha nini? Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa vipande 20 tu vya fedha. Kwa lugha nyingine, ili upate kununua kichwa kimoja cha punda siku hizi za Israeli, ingekupasa kuwauza kina Yusufu wanne ili upate kichwa cha punda kimoja. Lakini Yesu Kristo aliuzwa kwa vipande 30 tu vya fedha kwa mkono wa Yuda Iskariote. Kwa lugha nyingine, ingekupasa kuwauza kina Yesu watatu na bado upate balance ya vipande 20 zaidi vya fedha ili upate kichwa cha punda. Kwa hakika ile ninayotaka uione hapa ni hali ya mambo ambayo kama Mungu hakusaidii, hapana mwanadamu aliye na majawabu nawe. Ni hali iliyotete katika maisha ya mtu ambayo ni mkono wa Mungu tu unaoweza kugeuza habari ya umateka wako. Ndipo mwanamke huyo akapatana na mwenziwe ya kwamba tutawala watoto wetu, maana hivi tulivyo tunakufa sisi na watoto hao. Na wanawake hawa walikuwa na ujasiri wa kuthubutu jambo hatari kabisa. Wakamchukua mtoto wa kwanza wa mwanamke mmoja, wakamchinja. Biblia inatumia neno kutokosa, wakamtokosa nao wakamla na kummaliza siku hiyo hiyo. Hawakuwa na hekima hata ya kumla polepole, pengine majawabu mengine yatatokea wiki ijayo au baada ya wiki mbili. Wakamla siku hiyo hiyo na kummaliza. Na siku ya pili wakitazamia kumla na kummaliza mtoto mwingine, mwanamke huyu akajiwa na uchungu wa mwanawe, akaona hapana, ingawa tumefurahi kwa kumla mtoto wa kwanza, lakini wa kwangu mimi hataliwa. Akamficha mtoto wake vivyo, na huyu mwanamke akamlazimisha ili aweze kumtoa mtoto wake wamle. Na tazama, anapokwenda kwa mfalme ili aweze kuelezea kesi yake na mfalme apate kuamua, na maamuzi yenyewe ni kumleta mtoto huyu ili naye apate kuliwa kama mtoto wa mwenziwe alivyolia. Naye mwanamke huyu akamlilia mfalme ambaye anatafakari jinsi hizo affairs za taifa lake zinavyoendelea, naye hana majawabu ya njaa hii. Mwanamke huyu akamlilia kusema, nisaidie, bwana wangu mfalme, nisaidie. Na tazama, mfalme huyu alijua ya kwamba taabu na shida iliyokuu sana si nyingine, ni yale ya sakafuni, yaani nafaka, au yale ya shinikizoni, yaani divai. Naye akamuuliza swali, kama Mungu hatokusaidia wewe, mimi nikusaidieje? Nami ndipo ninaponena kwa Roho wa Bwana jioni hiyo leo kuhusiana na maisha yako. Kama Mungu hakusaidii, hapana mwanadamu aliye na majawabu ya yale unayohitaji msaada wako, yawe ni yale yanayohusu afya, yawe ni yale yanayohusu ulinzi, yawe ni yale yanayohusu shauri lililoko mahakamani la haki yako, yawe ni yale yanayohusu afya yako, yawe ni yale yanayohusu elimu yako, yawe ni yale yahusuyo biashara yako, yawe ni yale yanayohusu milango ya mataifa kufunguliwa ili upate kutendewa yaliyo mema. Kama Bwana hakusaidii, kama Bwana hakusaidii, kama Bwana hakusaidii, mwanadamu yoyote asijaribu jambo lolote. Mfalme huyu anauliza swali ya kwamba nikusaidie yepi?
Je, ya sakafuni yaani nafaka, au ya shinikizoni yaani divai? Naye akasema, mfalme, jambo hili si jambo la divai wala nafaka. Jambo hili ni la kufa na kupona. Jambo hili linahusu uhai wa mwanadamu. Mwanadamu mwingine amekwisha kutoweka, tumemla, na mwanadamu mwingine yuko katika hatari ya kuliwa. Lakini hofu yetu sio kuwatowesha wanadamu hawa. Swala nalolileta mezani pako ni kwamba ni lazima haki hii iamuliwe kwa kunipendelea mimi. Mwanadamu huyo anayetakiwa kuliwa, yani mtoto wa mwanamke mwingine, aletwe naye tumle vile vile kama tulivyomla mwanangu. Mfalme alijua wazi ya kwamba jambo kama hili liko nje ya uwezo wake. Mpendwa msikilizaji, nimekwisha kunena tayari, wafalme wanahitaji msaada wa Bwana. Watu wa jeshi walio na silaha kali wanahitaji msaada wa Bwana. Polisi wanahitaji msaada wa Bwana. Madaktari wanahitaji msaada wa Bwana. Wewe uwe ni mfanyakazi, mkulima, mfugaji, mjasiriamali, unahitaji msaada wa Bwana bila kujali unaishi ukifanya nini. Maadam uko chini ya mbingu, uko juu ya uso wa nchi, unahitaji msaada wa Bwana. Na mfalme mwenyewe akanena, mfalme huyu wa Samaria, ya kwamba najua majawabu ya taifa hili yanategemea sana sauti ya nabii. Nasi tunajua ya kwamba Elisha amekaa kimya sana muda huu wote. Leo kichwa cha Elisha lazima kiondolewe. Hatuwezi kumngoja Bwana wakati Elisha yupo. Kwa lugha nyingine, mfalme alijua ya kwamba kumngoja Bwana na kumngoja nabii wa Bwana ni jambo linaloshabihiana, kwa maana ya kwamba tunamngoja Bwana afanye jambo, lakini Bwana hatashuka duniani akakutana nasi kokote kule tu. Lazima akutane nasi kwa kinywa cha nabii wake, na kama nabii hasemi lolote, kichwa chake kiondolewe leo hii. Na mfalme anapofanya juhudi ya kwenda kukabiliana na Elisha ili amuondolee kichwa chake, hatimaye neno la unabii likatoka. Unapoanza tu sura inayofuata ya kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 7, Biblia inanena ya kwamba Elisha akaleta majawabu kusema, kesho panapo majira kama haya, unga mzuri wa ngano na unga mzuri wa shairi hautakuwa na bei, utauzwa kwa kiwango cha shekeli 2 tu katika malango ya Samaria. Tazama, mmoja wa makamanda askari wa mfalme aliyetegemewa sana na mfalme, aliposikia neno hili alikataa kabisa, hali akijua ya kwamba neno hili haliwezi kutendeka, labda hata kama Mungu atafungua malango na madirisha ya mbingu aanze kumwaga hizo ngano zenyewe. Lakini Bwana na atukuzwe, ambaye alitenda sawasawa na neno la nabii lilivyonena. Kwa kuwa kesho yake wakoma wanne walifanya uamuzi, wakaikabili kambi ya Washami, naye Bwana akafanya sauti za miguu yao kusikika kama sauti za majeshi ya farasi na magari ya vita, na Washami wakakimbia, wakaacha vyakula na shehena ya vitu tele vya thamani. Haya ndiyo majawabu ya mkono wa Bwana, majawabu ya mambo awezayo kuyatenda Bwana tu. Haya ndiyo majawabu ya mambo awezayo kuyatenda Bwana katika maisha ya taifa, maisha ya familia, maisha ya afya ya mtu, yale ambayo yeye atendapo hapana atakayetengua, na yeye anayeyatengua hapana atakayeyatenda tena. Unamtambuaje mtu anayehitaji msaada wa Mungu? Wewe unahitaji msaada wa Mungu. Nena nawe kwa haraka mambo kadha wa kadha yanayoashiria kwamba wewe unahitaji msaada wa Mungu, na pengine si yote yanayoweza kuwa yanakukabili wewe, lakini moja, mawili, matatu kati ya haya ninayoyataja yakiwa yanazunguka maisha yako, tukutane katika mji wa Bwana, katika madhabahu ya Mungu aliye hai, naye Bwana akawe majawabu ya yale unayoyatazamia. Ndiyo, atakuwa majawabu ya mambo unayoyatazamia.
Jambo la kwanza, tazama maisha yako kama wale uliokuwa sawa nao wamekuacha mbali na wewe umebaki nyuma katika mambo kadha wa kadha ya maisha yako. Ndiyo mlicheza wote michezo ya utotoni, ndiyo mlisoma pamoja, mligraduate pamoja, lakini sasa wenzio wako na kazi, wenzio wako na familia, wenzio wameenda mbele, wamemiliki yale, wamemiliki yale, milango yao iko wazi, nawe umebaki ukiwa mahala pa mkwamo, huelewi nini cha kutenda. Wakati wenzio wakiwa wamekuacha mbali, nawe unawatumikia wale ambao ni watu tunaosema ingepasa uwe sawa nao. Wewe unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji msaada wa Mungu. Jambo la pili ni pale ambapo wewe unakuwa ni mtu ambaye unakula kile tu unachokiona, kile kinachopatikana na wala si kile unachokitaka. Ndiyo, imekuwa ni jambo la kawaida kabisa na pengine ni tamaduni ambazo Kiafrika Afrika tumezoeshwa kuheshimu chakula na mpaka tunawashirikisha miungu kama mizimu aina ya vyakula tunavyokula. Wengine unapopewa chakula cha heshima hulazimika kukimwaga chini kidogo, wakiamini ya kwamba hao walioko ardhini nao wanahitaji kula ili watoe zaidi. Inamaanisha nini? Ni kwamba inakulazimu kukaa katika hali ya kukubaliana na chochote kitakachowekwa mbele yako. Utatakiwa kula ukiridhika, wala usihoji kwamba mbona chakula hiki kimedumu sana miaka yote. Ndivyo ilikuwa ni jaribu la wana wa Israeli wakati walipokuwa wakila mana tu kwa miaka yote. Hawakuwa wanajua ya kwamba wako katika miaka 40 ya kipimo. Walitamani wangebadilishiwa matunda, walitamani wangebadilishiwa milo, walitamani wangebadilishiwa nyama, walitamani wangebadilishiwa vitu kadha wa kadha. Mungu amekusudia akiisha kukupanda wewe katika Kanaani yako, ukaule mzabibu, ukayale makomamanga, ukale maziwa na asali. Anaweka namna ya tofauti ya hizo diet ambazo utaweza kuchagua leo ule kitu gani. Ni hali ya mambo inayomkabili mtu wakati ambapo unakula kile unachokiona au kinachopatikana mezani na unashurutishwa lazima ule ukikishukuru. Bwana akukomboe wewe, akulete wewe mahala pa kukutana na majawabu ya yale aliyokuwekea. Jambo la tatu ni pale ambapo maisha yako unaishi ukipambana na wale ambao wanabeba baraka yako katika maisha. Hii ni mikono ya mtu ambaye anapambana na wale wanaobeba mema yake. Unatazama mtu huyu, watu wale wanaokusomesha, watu wale wanaokuajiri, watu wale wanaokuwazia yaliyo mema, wakahangaika kwa ajili yako, wanakuombea, wanakushauri, wanaweka hekima zao, maarifa yao na mioyo yao pamoja kwa ajili yako, na kinywa chako hakiogopi kuinuka ukawapiga kwa maneno, ukapambana nao kwa sababu za mambo usiyoyaelewa. Ndivyo watu kadha wa kadha walivyoharibu hatima zao wenyewe kwa sababu tu wamepambana na wale wanaobeba mema yao. Ndiyo mara kadha wa kadha uko msemo hata wa kawaida tu wa Kiswahili wanaponena ya kwamba usimtukane mkunga wakati uzazi ungalipo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huyu mtu hata kama ana mambo inayokupasa kuvumilia, huyu mtu ndiye aliye mtu wa msaada wako. Wakati unapopambana naye, maana yake unaharibu maisha yako mwenyewe. Unatazama kwa nini mwanafunzi huyu ampige mwalimu? Unatazama kwa nini baba huyu aje na aanze kupambana na madaktari?
Unatazama kwa nini wewe mwajiriwa upambane na huyu bosi kama wewe ni adui yake mkubwa? Unatazama kwa nini wewe mwajiri upambane na watu wale ambao wanakusaidia kufanikisha mema ya yale unayoyaotea ndoto. Unapambana na wale wanaokufanya uweze kuenda mbali. Je, mkulima anaweza kupambana na mvua? Je, mfugaji huweza kupambana na maji? Hivi ndivyo ambavyo mtu yoyote anayepambana na wale wanaobeba mema yake, mtu huyu anahitaji msaada wa Mungu ili aweze kufunguliwa na kukombolewa. Jambo lile la nne ni pale ambapo unakabiliana na hasara iliyopangiliwa, tunaita the programmed losses. Wakati kuna kuwako na hasara zilizopangiliwa, inamaanisha nini? Kuna roho tunaita roho ya Wamidiani inayoyakabili maisha yako. Wanangoja unalima, wanangoja unapanda, wanangoja unapalilia, wanangoja unalinda mazao yako shambani, wanangoja unavuna. Katika saa ile unataka uchukue upeleke ghalani, Wamidiani wanafika nao wanachukua kila kitu. Hapa ni maisha ya mtu yaliyopangiliwa kupata hasara. Umesoma miaka yote bila ya shida yoyote, na tazama katika wakati ambapo umegraduate ndipo unapoteza macho ambayo yangekuwezesha kufanya kazi vema. Adui alijua ya kwamba mahangaiko yako yote anaenda kukupiga na jambo litakalofanya miaka yako yote mahangaiko iwe ni hasara. Umehangaika na mwanamume huyu miaka nenda miaka rudi. Huu ni mwaka wa 25, mwaka wa 30 katika ndoa. Wakati alipokuwa si lolote si chochote, hakuna aliyemtazama na kumtamani. Leo hii mmekuwa na watoto na pengine mko na wajukuu. Tazama, ndio wakati ambao inaonekana kuwa ndoa yako haibebeki tena, inakuwa haiwezekani kurejeshwa tena, na inaonekana ni kitu cha kutawanywa na wala kisiweze kurejeshwa tena. Maana yake adui amepangilia hasara. Katika miaka ambayo ingekupasa wewe kufurahi, unakutana na uchungu, uchungu ambao unakosa mfariji. Bwana na awe msaada wako kutoka jioni hiyo leo, na twende pamoja katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Yeye akutane nawe, akawe jawabu la yale yaliyo kilio na machozi yako, akageuze umateka wako. Yeye aliyegeuza umateka wa Ayubu akaugeuze umateka wako, hata ikawe ya kwamba iwe ni hasara ya afya, iwe ni hasara ya elimu, iwe ni hasara ya kazi za biashara, iwe ni hasara ya nyumba yako mwenyewe, iwe hasara ya kupoteza watoto, kupoteza mume, kupoteza mke. Bwana aliyekomesha njaa ya Samaria ndani ya masaa 24 anao uwezo wa kukomesha yoyote ya maisha yako na ya nyumba yako ndani ya masaa 4. Yeye na awe Mungu jawabu la mema unayoyatazamia. Jambo lile la tano, wewe unahitaji msaada wa Mungu kama tu maisha yako yamekwama katika kila eneo. Hii ni roho ya mkwamo katika kila eneo. Tunaponena mkwamo katika kila eneo, tunamaanisha hakuna jambo linalotendeka likafanikiwa. Unajaribu kulima, kilimo kimekupa hasara kubwa. Umejaribu kufuga, kufuga hakukuletea matunda yoyote. Unajaribu kuajiriwa, umekuwa kama mtumwa tu ambaye unafanikisha mema ya wengine, kwako wewe hakuna kinachoendelea cha wema wowote. Unajaribu kufanya biashara, unaishia katika madeni. Na watoto ambao hapo kwanza walikuwa wanafanya vema shule, na sasa wamekuwa ndio watoto wanaokupa taabu katika kila ulalapo na uamkapo. Na wale uliokuwa ukiwatazamia, tazama, wamekuwa wa mtaani, wamekuwa walevi, wamekamatwa na kila namna ya yale ya giza yanayoendelea mitaani. Unahitaji msaada wa Bwana, unahitaji msaada wa Bwana.
Msaada wa Bwana utakao kuondoa wewe katika mkwamo. Yeye ambaye aliwavusha Israeli katika bahari ya Shamu, akafanya njia mahala pasipo na njia, na awe Mungu atakaye kuondoa wewe katika kila roho ya mkwamo. Jambo la sita, unahitaji msaada wa Mungu wakati unapobeba jina lililo hai, lakini wewe mwenyewe unaishi kama mtu aliye mfu. Ndivyo Biblia inavyonena habari za kanisa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2, ya kwamba una jina lililo hai lakini umekufa ndani yako. Tunamaanisha nini kuwa na jina lililo hai lakini mwenyewe umekufa ndani yako? Watu wanatamani wangekuwa wewe. Ni kama mfalme wa Samaria hapa, amevaa vazi la kifalme lakini ndani yake amevaa magunia tayari. Watu wanatamani wangekuwa wewe, wanatamani wangekuwa na ndoa yako, wanatamani wangekuwa na magari unayoendesha, wanatamani wangekuwa na nyumba unayokaa, wanatamani wangekuwa na cheo unachokikalia, lakini mwenyewe unajua hakuna uzuri wowote ndani yako. Unatamani uhai wako kuondoka hata leo. Unatafuta majawabu, ni nani atakayeelewa uchungu wa moyo wako ulivyo? Nawe unakosa majawabu, ni nani mtu yule atakaye kuletea wewe utoshelevu? Jioni hiyo leo na kunyoshea mkono wa mwaliko, twende pamoja katika madhabahu ya Mungu. Mungu aliye hai anayo majawabu ya yale atakayokuletea wewe utoshelevu. Huna haja ya kuvaa uso wa tabasamu na moyoni mwako una vilio na machozi. Yeye akupe furaha ya kweli, yeye akupe utoshelevu wa kweli, yeye aweke wimbo kinywani mwako, na kwa wimbo huu maisha yako yakamtukuze. Jambo la saba, unahitaji msaada wa Mungu wakati wote ambapo unajikuta unafanya jambo lililo sahihi mahala pasipokuwa sahihi. Yaani kwa kinyume chake unafanya jambo lisilo sahihi mahala palipo sahihi. Ni kama vile kiwete katika mlango mzuri wa hekalu, yeye alikuwa akiomba sadaka. Watu wanaingia hekaluni ili wakamtolee Mungu sadaka, na watu hawa wangeishia kumpatia sadaka kiwete huyu, sadaka ambayo ingepasa kuwa inaenda kumwabudu Mungu. Sadaka hii iliishia mikononi mwa kiwete huyu. Na tazama, haina maana kwamba usiwasaidie watu wasiojiweza, lakini lazima sadaka yako ilenge kwamba unataka ilete matokeo gani. Kama ni sadaka inayotakiwa kwenda kwa Mungu, hiyo ina majawabu tofauti. Na ndiye anayesema Bwana ya kwamba yeye amsaidiaye masikini anamkopesha Mungu. Lakini kuna sadaka ambazo ni zaidi ya kumkopesha Mungu, sadaka zinazofungua malango na madirisha ya mbingu, sadaka zinazoifanya mbingu kuamuru baraka kukuandama na kukupata, sadaka zinazothibitisha maagano yake Mungu pamoja nawe, sadaka inayomheshimu Mungu ili Mungu akuheshimu wewe. Watu waliishia kutenda jambo lililo sahihi mahala pasipo sahihi. Na hatimaye moja ya siku kiwete huyu mwenyewe akaanza kutenda jambo lililo sahihi kwa watu wasiokuwa sahihi. Maana yake Paulo, ni huyu ni Yohana na Petro anapokwenda hekaluni, kiwete huyu anawaomba sadaka, nao wanamwambia fedha na dhahabu hatuna, bali tukupacho ndicho hiki. Aliwakazia macho, naye alipata kupewa miguu yake siku ile. Tenda yaliyo sahihi mahala palipo sahihi. Unahitaji msaada wa Bwana kutenda haya, unahitaji msaada wa Bwana. Jambo la nane ni pale ambapo maisha yako yanakuwa ni maisha yasiyomtukuza Mungu. Maisha yasiyomtukuza Mungu ni maisha ya kuwa mtu unayepokea msaada wenye kukufedhehesha siku zote, msaada pamoja na masimango. Maisha yasiyomtukuza Mungu ni pamoja na maisha ya mtu anayeishi akiwa anaugua, naye anadhani magonjwa haya yanatoka kwa Mungu au magonjwa yake ni kwa utukufu wa Mungu. Ugonjwa mmoja tu ulikuwa ni kwa utukufu wa Mungu pale ambapo Alikuwa akiumwa Lazaro wa Bethania, naye Bwana akasema ni kwa utukufu wa Mungu, kwa kuwa atakapokufa atafufuliwa. Ndivyo pia kulikuwako na kipofu wa Injili ya Yohana sura ya 9. Yesu akasema huyu amekuwa kipofu ili Bwana atukuzwe kwa yeye. Anatukuzwa kwa kumfungua macho na wala si kwa kumfanya aendelee kuwa kipofu maisha yake yote. Je, maisha yako yanamtukuza Mungu au wanaokuzunguka wanakuuliza Mungu wako yuko wapi? Majawabu ya mkono wa Bwana yanakungoja wewe. Twende pamoja katika madhabahu ya mji wa Bwana, naye Bwana akawe jawabu la upesi la yale anayokuletea. Jambo la 9 ni pale ambapo unaishi maisha ambayo mara zote umejizoesha kuwa na tatizo mpaka ukaliita kuwa ni tatizo lako. Biblia inanena ya kwamba Elisha alikuwa amelala katika kitanda cha ugonjwa wake utakaomuua. Ni pale ambapo unatazama wale wanaosema, si unajua ule ugonjwa wangu wa pumu umekuwa wa kwako, umeumiliki na hutaki wengine wowote wawe nao. Umekuwa wa kwako kiasi kwamba wengine wowote watakapoona kwamba una shida yoyote watazamie tu kwamba wewe tayari uko na hazina ya ugonjwa ambao unaumiliki na unautunza. Unajua yale matatizo yetu ya siku zote. Kwa hivyo watu wajaze kwenye mstari, tatizo hilo ni kitu fulani alichonacho mtu huyu. Umezoea tatizo mpaka ukalifanya kuwa milki yako. Wewe unahitaji msaada wa Bwana, unahitaji msaada wa Bwana, yeye atakusaidia nawe utashinda. Jambo la 10 ni mtu ambaye maisha yako yote unaishi chini ya kilindi cha madeni. Na hapa ni aina ya maisha ya watu ambao bila kujali ya kwamba wanakuwa na kipato cha namna gani. Ulipokuwa na kipato cha chini ulikuwa na madeni, na kipato chako kinapoongezeka na madeni nayo yanaongezeka. Unajishangaa nawe unaishi ukidumu, unalia, kwa nini madeni hayaniishi? Na kuna hao ambao hupenda kabisa kwa sababu tu uko na kazi au dhamana za kuaminiwa, na wale wakopeshao wanakutafuta kwa bidii, wanakufanyia advertisement ya namna ambavyo unaweza kukopa na hatimaye ukapata faida ya hiki na kile kwenye mikopo, na hujawahi kufaidika na chochote kwenye mikopo hii. Unahitaji msaada wa Mungu. Jambo lile la 11 ni pale ambapo maisha yako yale tunayoita ya afya ya kiroho, yaani katika ulimwengu wa ndoto zako, unaota ukiwa mtu aliye kipofu, yaani uko gizani, au unaota kuwa ni aina ya mtu ambaye mara zote umepoteza mwelekeo nawe huelewi unaelekea wapi, au umepoza, manake katika ulimwengu wa roho umepigwa na stroke. Maisha yako katika ulimwengu wa damu na nyama unahitaji msaada wa Mungu. Jambo lile la 13 ni pale ambapo unaishi ukiwa na maisha ya mtu aliyechanganyikiwa. Unaishi kama mtu ambaye haelewi afanye nini kwa jambo gani. Unakabiliana na mambo ambayo kila leo yanakukabili na unafanya maamuzi kama mtu aliyechanganyikiwa. Point namba 14 ni pale ambapo huelewi kinachoendelea kwa yale yanayoendelea katika maisha yanayokuzunguka. Unaishi ukiwa huelewi chochote kinachoendelea, kiwe ni chema au kibaya, wewe huelewi kinachoendelea. Unahitaji msaada wa Mungu. Na jambo la 15 na la mwisho ni pale ambapo maisha yako yanakabiliana na hali ya giza. Mara zote unakabiliana na ulimwengu wa kimapepo, unakabiliana na ulimwengu wa kazi za kichawi, unakabiliana na ulimwengu wa namna ya kazi zinazopambana na wewe mysteriously, bila ya kuelewa ni kitu gani hasa kinachokukabili. Makabiliano yako yanakuwa katika misingi ya ulimwengu wa roho zaidi. Unahitaji msaada wa Mungu. Sijasahau mmoja ya siku ambayo binti mmoja amekuja ofisini kwangu akiwa na hali ambayo ni kwake yeye ni tete sana. Ilikuwa ni binti aliyesafiri kutoka Bukoba, huku akiwaambia wale wanaomkatia tiketi, alipoliona gari tu linakuja litakalomchukua kuja Dar es Salaam, akasema hili gari linapata ajali. Nao wakamwambia ya kwamba haliwezi kupata ajali, haya ni mambo ya safari, kwa nini uwe na imani? Wakamtia moyo kwa maneno mepesi, na hatimaye mwenyewe anajieleza ya kwamba alipanda basi lile, alikaa katika hali ya kama mtu anayeugua na haelewi anachougua ni kitu gani. Kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam amekaa hajala kitu wala hajanywa chochote. Na basi hili lilipofika Mbezi hapa kuingia mjini, liligonga mtu, na mtu yule alipokuwa amegongwa amekufa, na basi linaondoka kwenda kituoni, abiria wameshuka, ndipo yeye anasema alikuwa mzima saa ile ile. Jambo gani nanena hapa? Ni maisha ya mtu ambaye haelewi kinachoendelea, lakini maisha yake yamepigwa na giza na maisha yake yamechukuliwa mateka, naye anakuwa controlled. Ulimwengu ule wa giza umecontrol hatima ya maisha yake. Na hivi ndivyo alivyoanza kuishi kwa taabu hapa mjini. Anaishije kwa taabu? Ni kwa sababu katika kila wakati alipokuwa akikusudia kwenda mahala, hata kama hapo mahala angekuwa anapajua, akifika mahala hapo akishuka, angeona mahali hapo pamebadilika na kuwa kitu kingine kabisa, na haelewi anakoenda huku ni wapi na huku ni wapi. Hata watu wanaowauliza wakimuelekeza bado wanaonea mashaka kwa kile wanachomwelekeza. Unahitaji msaada wa Mungu. Hatimaye Bwana alimleta katika nuru kwa kumfungua kutoka katika hiyo roho ya mwenye nguvu iliyokuwa ikitawala utu wake na nafsi yake, ikiamua hatima ya maisha yake, kama aende wapi na asiende wapi, ajihusishe na nani na asijihusishe na nani. Bwana na awe mtetezi wako, awe mtetezi wako wewe. Bwana akikupigania vita hii umeshinda. Bwana akikusaidia wewe utakuwa umesaidika. Bwana akikutetea utakuwa umepata kuinuliwa. Jioni hii ya leo, kwa mara nyingine tena, nataka kudhihirisha yale ambayo Mungu ameniagiza kunena nawe. Twende pamoja katika madhabahu ya mji wa Bwana, katika kalenda hii ya kiunabii, katika juma la Bwana atanisaidia nami nitashinda. Nasikia fahari ya yale Bwana anayoyatenda katikati yetu, ni yale ambayo si kwa mkono wa mwanadamu bali kwa mkono wa Bwana yanatendeka. Juma lile lililopita kulikuwako na watu waliokuja na mtu aliyefungwa na kamba kichaa, wala mimi sikuweko hapo kituoni, lakini wamemleta katikati ya usiku saa 6, na mimi naingia kanisani saa 8 saa 9 usiku. Wanawake wawili waliokuwako zamu ya maombi usiku huo walitosha kushughulika na roho ya ukichaa ndani ya mtu yule, nami nilimkuta hana kamba tena, amelala usingizi wa kupumzika. Ilikuwa ni jambo linalotosha kumtukuza Mungu katika hayo, kwamba umefika katika nyua za Bwana. Bwana yuko mahala pale, anayo majawabu ya mambo yasiyowezekana katika maisha yako, anayo majawabu ya mambo yaliyowashinda matabibu, anayo majawabu ya mambo yaliyokufanya ukataliwe, anayo. Mwanamke mwingine aliyekuja katika siku ya Jumapili mara baada ya kushiriki ibada ya meza ya Bwana pamoja nasi, huyo alikuwa na kansa iliyokula mfumo wa uzazi na kuzunguka kiuno chote. Alikuja na vyeti kadha wa kadha ambavyo madaktari waliitana kupima tena na tena kuthibitisha ya kwamba ameponywa akiwa hana tatizo lolote. Hawakuwa wanataka kuamini kwa kujiridhisha wenyewe, mpaka walipomwita daktari ambaye ni in charge kuja kuona kile wanachotaka kukiandikia ripoti. Nao walimtukuza Mungu kwa yale aliyomtendea mwanamke huyu. Jinsi gani nanena na maisha yako ni kukuleta mahala pa yale ambayo Mungu wa mbingu tu ndiye awezaye kuwa msaada wako. Nenda kwa Mungu ambaye yeye hawezi kuomboleza wakati unapomletea taabu yake. Anao uwezo wa kuyageuza yasiyogeuzika, nao uwezo wa kuyatenda yasiyowezekana. Twende pamoja mbele zake, nawe ukapokee shuhuda zako. Sharti la kwanza la msingi, mpe Yesu maisha yako, yeye awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina lako likiandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, mambo mengine yote yatashughulikiwa kama mbingu zinavyohudhuria katika maisha yako. Na kusihi sasa, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, uombe pamoja nami. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Nimejaribu mwenyewe, nimeshindwa, na wengine wenye nia njema ya kunisaidia hawawezi tena. Nayaachilia maisha yangu mikononi mwako Yesu, uniokoe. Uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, unifanye kuwa wako milele katika jina la Yesu, amen. Endelea kuweka mikono yako kifuani pako saa hii ninapoomba kwa ajili ya yale ambayo Bwana anakutendea jioni ya leo. Jehova Mungu, litukuzwe jina lako takatifu. Hivi ndivyo mkono wako usiokuwa na umbali waweza kumgusa msikilizaji huyu ambaye yuko kona yoyote, iwe ni mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Wema na fadhili zako zisizo na kikomo na ziachiliwe sasa juu yake kwa kazi ya msalaba. Apewe majawabu ya mambo ayatarajiayo, apewe Bwana. Maisha yake yafanana na bonde la mifupa mikavu, kusanya tena maisha yake, naye apewe kuhuishwa tena. Bwana, maisha yake yanafanana na Samaria iliyohusuriwa pande zote. Leo akombolewe, afunguliwe, aponywe, ainuliwe, atengwe na mabaya, aletwe katika mlima wa wema na fadhili zako, naye akutukuze wewe pande zote za maisha yake. Ni katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Hivi ndivyo ninavyokuaga kutokea studio. Ili uweze kufika mji wa Bwana, tafuta barabara ya Morogoro, nawe unapofika Mbezi kwa Msuguri, uliza mji wa Bwana. Ni mwendo wa dakika kati ya 5 na 7 kwa mwendo wa kutembea kwa miguu kwa mtu wa kawaida. Ni hapo tu Mbezi kwa Msuguri, barabara inayoelekea Masaki. Hautavuka laini kubwa za umeme. Hapo kuna barabara inaingia kulia, inakupeleka kanisani mji wa Bwana. Utaona bango letu barabarani, na ukimuuliza yoyote nataka kwenda mji wa Bwana, atakuleta hapo. Na kwa mawasiliano kwa kile kinachoweza kuwa kinaendelea, kwa kushauriwa maombezi na maelekezo, tafadhali tupigie kwa namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159. Ya pili ni 0687 227 17. Narudia namba hii 0687 2277 17. Namba ya tatu ni 0789 16 11 45, 0789 16 11 45. Namba ya Tigo ya mwisho 0715 24 20 24. Hii ni 0715 24 20 24. Twende pamoja katika madhabahu ya Mungu kutokea siku ya jana. Leo hii ninapoongea ibada inaendelea, na Bwana akawe msaada wako. Mimi ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ECWC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.